Serikali imesisitiza kuwa hakuna mgonjwa ama mshukiwa wa homa ya kirusi cha korona nchini mpaka sasa. Aidha, imeshauri wananchi kuchukua tahadhari ikiwemo kutosafiri pasipo na ulazima kwenda nchini China na nchi za Asia zenye ugonjwa huo ikiwemo nchi za Afrika za Ethiopia, Zimbabwe na Kenya ambazo zimeshathibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika kuwa na waathirika wa homa ya kirusi cha korona.
Ugonjwa huu umesambaa katika mataifa mengine 14 duniani zikiwemo Japani, Jamhuri ya Korea, Vietnam, Singapore, Australia, Malaysia, Cambodia, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Marekani, Kanada, Ufaransa na Ujerumani. Na vile vile kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, kuna washukiwa suspected cases walioripotiwa katika bara la Afrika ambao wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi. Washukiwa hawa kwa mujibu wa WHO Africa wapo katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe. Na narudia tena kusema hawa ni washukiwa, hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa rasmi baada ya uthibitisho kufanyika. Na habari ambazo tumezipata kutoka WHO Africa, washukiwa hawa pia ni wa China, kwa hiyo wametoka pia katika nchi ya China. Ugonjwa huu wa corona virus 2019 huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuingiwa na majimaji yenye virusi kutoka mtu mmoja kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa majimaji au makamasi kutoka kwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, na dalili huanza kuonekana kati ya siku 1 hadi 14 tangu kupata maambukizo. Na dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, kubana mbavu, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, mapafu kuathirika, kupumua kwa shida na hata kifo. Ugonjwa huu bahati mbaya hauna chanjo wala tiba. Napenda tu kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa ugonjwa huu, na hii ni kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia ikiwemo nchi ya China. Kwa hiyo nchi yetu sasa pia inakuwa katika hatari pia ya kupata mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus. Kwetu sisi tunaona tumepata pia nguvu za kuwa tayari kupambana na ugonjwa huu endapo utatokea. Ndio maana tumeshatoa mafunzo kwa watoa huduma za afya zaidi ya 2297, lakini pia tumenunua vifaa, tulinunua vifaa vile vya kuvaa, personal protective gears. Kwa hiyo hizo pia tutazitumia katika kupambana na tishio la ugonjwa huu. Nimalize ndugu wanahabari kwa kurudia tena kusisitiza kuwa hapa nchini hadi sasa hakuna mgonjwa au mtu yoyote anayehisiwa kuwa na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya novel corona. Hivyo wananchi wanashauriwa kutokuwa na hofu, waendelee kuchukua hatua za tahadhari katika kujikinga na ugonjwa huu na kutosambaza taarifa zisizothibitishwa na wizara.